Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Zaina Mwinyi Udi, ni kiongozi wa Teens for Teens Season 3. Teens for Teens ni program iliyoanzishwa na Zanzibar Outreach Program, yani ZOP, kwa ajili ya kuwakusanya vijana ambao wamehitimu kidato cha sita ili wapewe elimu kuhusu kensa ya matiti. Kisha vijana hao watapita mashuleni ili kutoa elimu hiyo kwa vijana wenzao. Kwa awamu hii Teens for Teens tumejiandaa na shule 10, lakini mpaka sasa tumeenda shule 5 na mwitikio ni mkubwa kwa kweli. Teens for Teens, ujasiri huanza kwa uchunguzi, pima mapema, tibu kwa wakati, okoa maisha.
Kwa jina naitwa Tasnim Said Kharib, ni Teen for Teen Season 3 kutoka Zanzibar Outreach Program ZOP, na mimi also ni head of campaign ya fundraising event ambayo itatokezea tarehe 12 Septemba mwezi wa 2025, na program yetu inaitwa, I mean fundraising yetu inaitwa Fun Fair and Bazaar. And lengo la kufanya hii fun fair ni ku raise money kwa ajili ya ujenzi wa hospitali ya ZOP ambayo inapatikana Mpendae, na kutakuwa kuna different activity katika fundraising event yetu, ikiwemo kutakuwa kuna different vendors kama Mr. Mills na Abinyo. Kutakuwa kuna bazaar ambao bazaar ni tunaita all small business owners and entrepreneurs kuja katika event yetu ili kushowcase their business. Kwa hiyo kama unaona ni tuna provide a platform whereby small business owners watakuja kushowcase their business. Halafu all the monies ambayo tunapata katika fundraising event yetu, ikiwemo au small business owners tutakodisha meza, na pia kutakuwa kunauzwa tickets za different level. Hizi pesa ambazo tunazipata tunaenda kufanya ujenzi wa hospitali yetu ya ZOP ambayo inapatikana Mpendae. Kwa hiyo tunaomba.
Ni Hadija Abdallah Mwita. Kama alivyosema mwenzangu, mara hii katika hii fundraising yetu tumejikita katika kukusanya pesa kwa ajili ya ujenzi wa hospitali yetu ya Zanzibar Outreach Program. Na lengo la kujenga hii Zanzibar ZOP Hospital ni kwa ajili ya kurahisisha huduma za afya kwa bei nafuu, na pia tutakuwa tunapokea wagonjwa wa rufaa ambao wanatoka katika mobile clinic kuja katika ZOP Hospital. Hivyo taasisi, mashirika na jamii kwa ujumla tunaomba michango yenu kwa ajili ya kufanikisha ujenzi wa hospitali yetu. Asante.
Uongozi wa ZOP, pili kwa vijana wetu Teens for Teens, na tatu kwa waandishi wa habari kwa kufika hapa kwa wakati pia. Nimefurahi sana kuona mambo yote yalivyokuwa yamekwenda sawa. Hapo tukaja na idea na tunaona kuwa inabidi sisi tuwe tuna hospitali, tunataka kujenga hospitali, lakini kama tunataka kujenga hospitali inabidi tuwe na sehemu ya breast cancer awareness. Unaona? Kwa hiyo hawa Teens for Teens wanazungumzia kuhusu hospitali, yani hii ni big project ambayo tunataka kufanya, lakini sisi kama main sponsor wa breast cancer awareness na Teens for Teens part ya hiyo, sisi tunataka kushughulikia hii breast cancer awareness au cancer clinic kwenye hospitali. Kwa hiyo kutakuwa kuna hospitali, lakini kwenye hospitali kutakuwa kuna sehemu ya cancer clinic. Sawa, hii ndio tunaishughulikia. Kwa hiyo hata teens tumewapa responsibility ya kushughulikia hii cancer clinic ambayo itakuwa kwenye hospitali. Kwa hiyo hizi pesa zinazopatikana, hospitali is a big project, tunafanya ZOP, lakini hawa Teens for Teens tunataka wawe specific, wao wanashughulikia hii cancer clinic. Sawa? Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho tunakitizama. Jingine cha kuongezea ni kuwa nimefurahi kwa sababu hii inaweza kwa mara ya kwanza kuona Teens for Teens wanaofanya kazi. Nimekuja kwenye vikao vyao nikaona wanavyo plan, na sisi tunajaribu kuwa correct, kuwa guide vile wanavyotakiwa wafanye, lakini the whole process, hawa ni watu ambao wamemaliza A level. Unaona si rahisi mtu kumaliza A level, sorry, kipindi cha A level wakati anasubiri kwenda university ukaweza kufanya vitu vyote hivi. Sawa, inawasaidia wao na wapa confidence kwa wanakokwenda, naona, lakini sio kitu rahisi, unaona. Kwa hiyo I'm very very grateful to be very very proud of you. You, I mean, you put fantastic show, to be honest. Yani very very proud of you. Mimi naamini nikiondoka hapa nitaondoka na message ya kuwapelekea watu vitu gani mnafanya na how confident you guys you are. Unaona? Kingine kwa Teens for Teens ni kuwa mmeshaona Mmeshaweza kufanya. Kuna watu washafanya season back here and they'll be fresh from university. Some of them, they're going to do medicine, nursing. Hizo ni profession ambazo zina link direct na vitu ambavyo tunafanya. Na hata kama hivyo vitu havilink direct, mimi my profession sio kabisa mambo ya healthcare, lakini doctor ameni-involve mpaka nimefika time kuwa na knowledge kubwa ya vitu vingi just kwa kushirikiana na team yote inayofanya hivi vitu. Si cha kuongezea kingine ni kuhusu hii fundraising pia. Unaona? Hicho ni kitu muhimu. Sisi tunawashukuru media kwa kuja, kwa sababu wanasema if media is on your side then everything will be fine. Unaona? Kwa hiyo alhamdulillah kuona team kubwa ya media iko hapa. Sisi tunataka kukusanya hizi pesa na tunataka kuwaonyesha watu wanaotusaidia, sio? Kwa sababu watu wanaotusaidia wanataka kutuona sasa na nyinyi mnafanya nini? Mnasaidiwa kila siku, hizi pesa zinatoka nje labda, lakini na nyinyi mnafanya kitu gani? Unaona? Kwa sababu hata wao wanatusaidia, lakini sio kama wao hawana matatizo yao, hawana pesa sehemu nyingine za kuzipeleka. Wanaweza kaona kuna sehemu nyingine muhimu zaidi ya kuzipeleka kuliko hapa. Kwa hiyo tunataka kuonyesha kwamba bwana sisi pia tunafanya kutafuta hizi pesa, tunahangaika kutafuta hizi pesa ili wazidi kutusupport zaidi, kwa sababu sisi wenyewe tu tuko ready kutafuta hizi pesa na tuko ready kufanya hii miradi yetu wenyewe.
Watoto wanne wameonekana kuwa na tatizo hili katika skuli tano walizoenda, lakini sio tatizo la kensa. Naomba niweke sawa kidogo, si tatizo la kensa. Kuna zile dalili, lakini wenye dalili sio wote ambao wanaishia kuwa na kensa. Inawezekana ukawa na uvimbe, lakini ukapimwa, mwisho ukaonekana kuwa si tatizo kubwa. Lakini ujanja kuwahi, kwa sababu wewe utakuwa hujijui kuwa wewe ni katika wale ambao itaonekana kuwa ni tatizo au utaonekana kuwa si tatizo. Kwa hivyo ndio maana hawa wanapita kwa ndugu zao teens wenzao kuwakumbusha kuwa lipo ili tatizo ndani ya nchi yetu, na kila ukiwahi mapema utatibiwa, utasahau kuwa unaumwa. Kama mtu anavyoumwa na maradhi mengine ya tonsil, zinatolewa tonsil, imeisha. Ukiwa na tatizo la breast ya cancer ya mfano ya titi, ukiwahi mapema kinatolewa kile kinyama tu, hata lile titi lenyewe halitolewi. Kwa hivyo ndio maana wao wanapita maskulini kwenda kuwahi ili kila mtu akulie na idea kuwa I have to check myself. Hilo la kwanza. Jambo la pili, leo I'm so happy kuwa tunaye Mr. Fahmi hapa. Hii ni katika sample ya kuwa yoyote jamani anaweza kusaidia, na kwa culture yetu ya Kiislamu na ya dini pia ni kuwa unajenga sadakatul jaria. Fahmi anakaa UK. Yeye tulipoanza hii TEEN for TEEN, walipokuja group ya mwanzo tukamapproach, amekubali kusponsor hizi activities. Sasa hivi inakuwa kubwa, maanake sasa imekuwa TEEN for TEEN ya mwanzo season 1 walivyofanya, wakasema wanataka kufanya fundraising event. Kwa hivyo sasa hivi imekuwa kama ni compulsory kuwa unapokuja kwenye TEEN for TEEN utafanya na fundraising event. Mwaka jana juzi walifanya, mwaka jana wamefanya, na mwaka huu alhamdulillah wanaendelea. Na haishii hapo tu, yeye objective zake ndo anakuja na hizo idea. Sasa hao mnawakamata huko kwenye kambi, kwenye TEEN for TEEN, hawapati tabu? Kikawaida wanapata tabu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ukimpeleka kwenye hospitali ya serikali atahudumiwa, lakini wao wana wagonjwa wao, kwa hivyo inawezekana ikachukua muda mrefu kidogo kupata ile service. Kwa hivyo ndio maana ikaja idea kuwa kwa nini sisi tusiwe na hospitali yetu ambayo ndani yake unayempata yoyote kwenye kambi, unayempata yoyote kwenye TEEN for TEEN, anajua kuwa mimi baada ya wiki moja labda nishapata majibu yangu. Sote sisi tunajua unapopata maradhi au unapotishwa na maradhi makubwa, time muhimu sana ni ile baina ya kuambiwa kuwa inawezekana tatizo hili mpaka kupata majibu. Sote sisi Mungu atunusuru. Lakini ukiambiwa unayo pale unasema alhamdulillah imeisha, si ndio? Wasiwasi umeisha, unaanza kuwa sasa nitatibiwa vipi? Kwa hivyo hichi kipindi hichi cha kusubiri, hawa watoto wamepita, wamewaona, wamemwambia unabuje wewe, kwa hivyo inabidi uje uangaliwe. Ukimweka muda mrefu unamuua yule mtoto kwa wasiwasi, hawezi kusoma nyumbani, anajificha ficha tu. Kumbe unaweza ukaifanya ile kazi kwa kipindi cha wiki moja, ukampa jawabu kuwa wewe uko salama, akaendelea na maisha yake.